Hodi.
Hodi mganga.
Hodi.
Hodi huku.
Tabibu. Ah, ameenda wapi mtabibu? Mwangalie huko upande huo.
Hayuko.
Tabibu.
Hayuko.
Tabibu. Umeona huko?
Hayuko.
Ah, njoo tumsubiri hapa, maybe atakuja. Cha kwanza mpe viatu mimi.
Ingieni kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume.
Karibuni vijana wangu, karibuni.
Mtabibu, tuna matatizo.
Waonyeshe kwenye ulimwengu wetu wa pili, hawa vijana wana matatizo, tuwasaidie.
Mkuu.
Mizimu inadai damu kwa sasa. Wewe ndio mtoaji kafara unayefuata.
Najua mkuu.
Tia lini?
Ndani ya siku 3 hili jambo litakuwa limeisha mkuu.
Aswa mganga, hujakosea, ni haya haya.
Sasa nitawapatia dawa, lakini hiyo dawa ina masharti.
Ndiyo mganga.
Sharti lenyewe ni moja, lakini lina changamoto. Hamupaswi kuongea na mtu yoyote mtakayepatana naye huko njiani mtakakopita. Mumesikia?
Ndiyo mganga, tutafanya kama ulivyotuelezea na wala hatutakosea masharti yako.
Mukikosea masharti, matatizo makubwa sana yatawakumba nyinyi na hata mimi pia. Kuweni makini sana vijana wangu. Nadhani mumenisikia vizuri na pia mumenielewa. Mupo katika vita vikubwa sana. Wachawi wanawataka ili wawatoe kafara. Mimi nipo nyuma yenu kwa ajili ya kuwasaidia.
Ah, mganga, tumekusikia. Masharti yote uliyotupa tutayafuata. Chukua pesa za mizimu. Hayo yote uliyotuagiza tutayafuata.
Mizimu wameikubali sadaka yenu. Ni sawa, musisahau kile nilichowaambia.
Tutazingatia masharti uliyotupa mganga.
Nitawapatia dawa. Baada ya siku 3 mutarudi tena. Nadhani mmenielewa.
Nadhani mganga pale umeona. Mchezo wa kupiga mambao mimi sitaki kabisa.
Mti itabidi ana nimesahau shoka au sijui nitapeleka vipi kuni nyumbani na mke wangu yule sikuna na kuni leo atatatiza sana. Mbaya. Ingine hii bwana itatusaidia hii kujenga kile kibanda changu pale kibovu bovu, sasa hizi takataka. Ile shamba la upande wa pili halina mazao. Sasa hapa.
Leo kuni lawama kupata sababu sijabeba shoka leo, sijui itakuwa vipi leo. Sasa sijui nimesahau vipi kwa nyumbani kubeba shoka. Ah, acha tu, acha nitaangalia lile shamba la pili kule minazini kule, siwezi nikakosa kuni za kupeleka nyumbani. Kata, kata, kata.
Habari yako?
Salama salama, vipi hali yako bana?
Nzima.
Ulikuwa ni dadangu, kwema?
Kwema.
Dadangu.
Shida.
Ah, mkono wangu ni mchafu.
Ah, hakuna shida.
Huu mtaa vipi huu mtaa? Yanipuzia. Ah, kaizuru na pia, haina shida, nitapatana naye pia. Sababu hata leo si nimeamka vipi leo nimevurugwa akili yangu haifanyi kazi. Basi niendelee shamba lile lingine kule. Nikafukua miogo nipeleke yule mke wangu kule. Najua sasa hii kukaliki huko.
Oye mwanangu, sijuzi nilikuwa hivyo za kina Hasani. Akanipatia story mwanangu
Stori gani hiyo?
kwamba alikuwa baharini kule anatembea yeye na mwanae Saidi, wakapatana na mchawi.
Da, hatari hiyo.
Mwenyewe alinishangaza, naambia sijui alikula makofi, kubwa makofi ile katika harakati ya kubeba makofi hao wakakimbia.
Walivyokimbia sasa walikimbia na wakaenda nyumbani ama vipi?
Ndo sielewi hatukuma, yani hakunimalizia story, lakini aliniambia tayari walipatana nao Mwanga, afu akatokea ya kutokea. Oye mwanangu, alafu huku twatembea nasikia bahari na mambo maajabu maajabu we.
Eh, mambo ya kawaida mwanangu, hata usiwaze.
Mambo ya kawaida, vipi we?
Ah, nakwambia mambo ya kawaida hayo. Ah, kidude gani hichi? Hebu angalia.
Eh, mbona kama dhahabu we?
Ah, si dhahabu mwanangu hii.
Hebu angalia mwanangu hicho kidude vyenye chang'ara.
Ah, pete mshai mind. Aiona, yang'aa, cheki cheki.
Wewe jishukulie shikulie vitu tu wewe, utajua mwenyewe.
Angalia mimi mind hii pete, hicho kidude chukua.
Aya, hicho tukitupe ndugu yangu, tukitupe tu.
Ah, mwanangu. Lakini cha kitu kama kizuri, hebu kiangalie.
Kizuri gani au maji au angalia au maji ya nini humo ndani?
Kiangalie, hebu kiangalie.
Wewe chukua baba, mimi hata sikitaki. Mambo ya kuokota vitu hayo.
Ah, mwanangu, afuli basi.
Mambo ya kuokota vitu haya baharini haya. Angalia bahari, hebu angalia huko kwenyewe venye kuko.
Ah,
Wewe chukua tu hicho tukitupe.
sawa basi.
قول لي متى أشوفك أنا متى، عياني الشوق نار وهيجة بقلبي أي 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 كندرنا نخبي حبك أنا حالي مفضوح حالة من اللي بيا أي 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 إظهاري هو همي بي प्यारी हुआ मुलाकात की है कदी अब आई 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 नींद में भी लम्हों पे।
Mkunona mkunaji muona raha. Jamani. Huyu mwanamke mpaka sasa atakuwa ameenda wapi mwanangu? Tangu kitambo ninakuja hapa. Kila nikiangalia huku hatokei, nikiangalia huku hatokei. Atakuwa ameenda. Mbona kingine matatizo? Mambo gani sasa? Ah. Kero tu.
Mume wangu.
Wewe mke wangu. Hebu njoo huku nyuma. Mambo gani haya?
Sasa mambo gani mume wangu hapa?
Sasa ulikuwa umeenda wapi?
Kwa vikoba mume wangu.
Hebu keti hapa. Vikoba, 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 unajua biashara za vikoba mimi. Vikoba tangu lini mimi kwa na kikoba huko? Haya niambie. Mtoka wapi?
Mume wangu nenda kwa vikoba, lakini mume wangu ngoja sasa mume wangu nikwambie penye nilitoka.
Mhm.
Mume wangu sasa ngoja nikwambie penye nilitoka mume wangu. Nimepatana na kijana. Mume wangu ana shida huyo kijana.
Jana gani?
Kijana mwingine hata simjui huyo kijana. Nimpishana naye tu barabarani.
Wewe umejuaje na shida?
Mume wangu nimeona tu mimi mwenyewe.
Umeona vipi yani, umeona vipi? Kivipi yani umejuaje? Yaani ingia akilini kweli uone mtu tayari barabarani.
Afu uje uniambie kwamba umemwona ana shida. Umeona shida gani?
Mume wangu huyo mtu yuishi na nyoka kule kwake. Sasa mimi mwenyewe pia nimemwona nikagutuka mume wangu.
Ishi na nyoka?
Eh?
Sijakuelewa, yani nyoka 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 ama vipi?
Mke wake nyoka mume wangu.
Mke wake nyoka.
Eh?
Data. Chankoroga. Maisha ajigeuza nyoka.
Eh.
Si matatizo haya. Sasa wewe umeonaje mpaka ukajua kwamba mke wake ni nyoka?
Hata mume wangu Lakini mume wangu mimi nimeona.
Kwani ushakuwa mtabibu? Umeonaje? Unajua na kunikoroga mke wangu. Kusema mke wangu, wewe una kipaji cha kuona nani matatizo ya watu.
Mume wangu mwenyewe nilizaliwa hivyo kuona shida za watu toka nikiwa mdogo.
Yaani shida, yaani una shida za watu, shida za hapa nyumbani uzione shida za hapa nyumbani mbona?
Sasa mume wangu mimi nakwambia nilizaliwa hivyo, sasa mume wangu na nini?
Ameta hebu usitaki kunichanganya, hebu ndio kanipikie kwanza nasikia njaa. Vipaji kipaji gani ulichonacho? Yaani una matatizo ya watu wengine hapa ndani uone matatizo hapa ndani. Shida tu, shida tupu hizi. Kisha unipike vizuri kwa nini nishibe? Usipike chakula kidogo.
Kwa nakwambia mimi jana nililala juu ya mgomba eh.
Sister, dada mambo.
Warlele wapi wewe?
Unaonaje huyo mtoto? Unaonaje?
Ah, kifaa mwanangu.
Mtoto Kizanzibari.
Yeye mambo kwa ajili yetu tu huyu.
Kwa dada mambo. Tuchangamkie nini unasemaje?
Yuko peke yake kwanza, sitoshe huyu yuko peke yake.
Hamupaswi kuongea na mtu yoyote mtakayepatana naye huko njiani mtakakopita. Mumesikia?
Nipo hapa kwa hoji makta yetu waliotuaktia ndoa ya Zaini na vita ya majini.
Na vita majini.
Tuende tukasikiza wanasemaje, yani changamoto gani? Ndugu yangu waitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Marco kwenye movie ama ukipenda utaniita Muhammad.
Muhammad. Jina la mtume wetu hilo. Niambie changamoto gani unapitia katika kushuti?
Changamoto
Mwingine hapo waitwa nani?
Naitwa Hassan Said.
Ndugu yangu hapo.
Majina naitwa Said Muhammad.
Said Muhammad. Vizuri, turudi hapa.
Ndugu yangu, changamoto gani unapitia katika acting, yani kushoot hivi?
Changamoto zinazopitiwa ni nyingi. Jambo la kwanza tuwaomba na ndugu wetu mweze mkutusapoti, kutulike video zetu. La pili, kitu kinachotatizika ni mambo na kuhusu kamera pia. Tuwaomba pia mtusapoti pia, ingawa twajibusti kwa kamera, lakini sema twashindikana. Tuwaomba pia mtusapoti, mtu followers. Pia comment zenu pia zitatupa shifaa kwetu ili tuweze kuimprove. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo tu tunayopitia, labda kwa mwenzangu hapa.
Twende kwa ndugu yetu tumsikie anasema nini hapa.
Sina mengi ya kusema, ila mengi aliyosema Muhammad hapa amesema mambo kuliko yote. Unaona? Alafu.